Huu 2025 tunaingia kwenye uchaguzi mkuu ambapo tunaenda kuchagua madiwani, wabunge na mheshimiwa rais. Sasa ukiangalia mchakato huu wa demokrasia umekuwa ukiathiriwa sana na vitendo vya rushwa. Sasa kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, ni jukumu letu sisi pia katika kuzuia vitendo vya rushwa kwamba tuelimishe wananchi juu ya madhara ya rushwa na tusii wananchi sana kwenye kukataa zile rushwa, kwamba tusichague wagombea kwa kuzingatia kile anachotupa. Tutapewa shilingi 5,000, shilingi 10,000, shilingi laki, hata useme tupewe 100,000 au milioni 1, ila yule mtu akikupa milioni 1 leo ukakaa nayo, je, mchanganyo wake ndani ya miaka 5 ambao tunampa ile dhamana ya kutuongoza ni upi? Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ile pesa kwa muda huo inawezekana ukaiona nyingi, au ukapewa kofia, au ukapewa chumvi, ukapewa nini. Kwa muda huo unaweza ukapokea ukaona ni sawa, ila tunatengeneza deni kwa yule mtu ambapo sasa akienda kwenda atapoingia labda kama ni diwani, atapoingia kama ni rais, atapoingia kama ni mbunge, ataenda kujiwaza yeye na kurudisha ile pesa ambayo ameitumia, na sio kuwaza sisi kama wananchi katika maendeleo yetu. Hasa ndo tumekuja kuongelea hicho.
Sawa, wakati wa uchaguzi huu ni hatari kwa demokrasia. Pengine tutumie fursa hii pia kumwelimisha huyu mwananchi kwa nini rushwa wakati wa uchaguzi ni hatari kwa demokrasia, lakini pia ina madhara gani kwenye maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Labda tukizungumza hapo, mwananchi huyu ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa na kamchongo, baadaye na kupata kakitenge fulani hivi anaweza akashtukia.
Kwanza kabisa tuseme itapoteza haki ya mpiga kura yeye mwenyewe, kwa sababu unapochagua mtu ambaye amekupa 10,000 ili umpigie kura, katika eneo lako kuna changamoto nyingi sana. Hiyo 10,000 tuseme, kuna msemo unasemaga no free lunch. Kwa hiyo 10,000 utailipia tu. Kwa hiyo unavompa yule mtu kura na unajua kabisa huyu mtu hataweza kuleta maendeleo, tunazidi tena kudhoofisha maeneo yetu, tunazidi kudhoofisha nchi yetu, na nchi yetu inazidi kudidimia kwa sababu inakuwa haina maendeleo. Kwa hiyo tukisema tupige kura kwa haki, tumchague mtu ambaye tunaona kabisa atatufaa na ataleta maendeleo katika jamii yetu. Na vile vile tuseme inaweza ikadhoofisha uongozi bora wa maendeleo. Waliopatikana kwa rushwa mara nyingi hutanguliza maslahi binafsi, wanatanguliza maslahi yao. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana huyo kiongozi kuwafikiria wananchi, atajifikiria yeye sana kuliko wananchi. Vile vile itapoteza amani kwa wananchi, kwa sababu huyo mtu anaweza kama amepitiwa rushwa, alafu wananchi wanaamini kwamba ile hela inaweza ikasovia matatizo yao. Ndio kama tunavyosema kwamba hakuna free lunch. Hiyo hela utailipia tu. Ile yani hamna hela ya bure hapa duniani. Kwa hiyo unavopewa ile hela utakuja utailipia, na malipo yake ndio hivyo, hamna maendeleo katika maeneo yetu. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kwa kushirikiana na sisi TAKUKURU na nyewe wananchi, mnaripoti, mnachagua kiongozi ambaye anaweza kaleta maendeleo katika maeneo yetu na jamii yetu.
Na pia jamani, tufikirie kwamba kwa sababu rushwa inapotosha, inasema inafumba macho, unaona kila kitu sawa. Leo mimi nimekupa shilingi 30,000 umenichagua. Kesho na kesho kutwa utakuja kunidai maendeleo kwa sababu utanionea haya. Wewe umekula hela yangu. Yaani unaona sasa nimekula hela yake, hata ikienda kumdai sasa atasema ile 30 yake. Kwa hiyo tutashindwa kuwajibisha hawa viongozi kwa sababu tu wametupa hizi pesa, sasa tuanze kuoneana haya. Sasa tukiangalia, kumbuka jamani, sera za vyama vyote ni maendeleo na ustawi wa wananchi. Toka sasa na ibara yetu ya 8 kwamba watu wote wanakuja kuambia watatufanyia nini, si ndio hivyo? Sasa tuchague maendeleo, tusichague mtu. Tuangalie, je, huyu anachokisema, je, tuna uhitaji nacho? Kwa sababu it means vyama vyote sasa vimepita kila maeneo, wanajua bwana kwa Katavi wana shida 1, 2, 3. Kwa wataposimama majukwani wataambia bwana kwenu tutafanyia hiki, hiki na hiki na hiki. Tuangalie kile ambacho anasema tufanyie ndio tunahitaji nacho. Je, hiki ambacho anasema na wanatuahidi wataweza kukifanya? Sasa ikishindikana, yani au tukachagua mtu tu kwa sababu ni mshikaji, au tukachagua kwa sababu alinipa shilingi 10,000, kesho na kesho kutwa yule mtu hana sera ya kutuambia. Umeelewa? Wanasema demokrasia ni mfumo wa kuonesha madhaifu ya mwenzako ili wewe uchaguliwe. Sasa wakati tunaoneshana haya madhaifu na wakati wanasema kwamba mimi kuna dhaifu hili, labda mfano mtu anatumia iPhone, anasema mimi iPhone ina shida hii, kwa maana mimi na opt for Samsung, si ndio hivyo? The same applies. Sasa lazima waoneshe madhaifu ya huyu. Je, tunaangalia, je, ni kweli kwa kitu ambacho anakisema huyu ni kiama kitakuwa sawa, nikichagua hii itakuwa itakidhi mahitaji yangu mimi kama mwananchi. Na tusishie hapo tu, wananchi tusishie kwenda kwenye mikutano, tuende kupiga kura.
Kwa sababu tusiseme kwamba Bwana Juma kwa sababu anajaza kwenye mikutano atapita, kwa sababu itafikia hatua Bwana Juma nusu ya watu ambao wako kwenye mikutano ni asipopiga kura it means hatapita. Kwa sisi wananchi lazima twende pia kupiga kura kumchagua yule mgombea ambao sisi kwetu tunaona anafaa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.